Moscow. Urusi imepiga marufuku vyombo 81 vya habari kutoka Umoja wa Ulaya kupeperusha matangazo yake ndani ya nchi hiyo, likiwemo shirika la habari la Ufaransa la AFP na Politico, kama sehemu ya kulipiza kisasi kwa hatua iliyochukuliwa na Umoja wa Ulaya kuvipiga marufuku vyombo vya habari vya Urusi. Maafisa wa Urusi wanasema idadi kubwa ya vyombo vya habari vya Magharibi vinaeneza ripoti zisizokuwa za kweli kuhusu kile Urusi inachosema ni operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Marufuku hiyo inatokea baada ya Umoja wa Ulaya mnamo mwezi Mei kutangaza kuwa inaifunga kile walichokitaja kuwa ni mitandao minne ya propaganda inayohusishwa na Kremlin. Brussels. Jumuiya ya kujihami ya NATO imemteua Mark Rutte kuwa katibu mkuu wake ajaye. Uteuzi huo unamweka waziri mkuu huyo wa Uholanzi anayemaliza muda wake kushikilia wadhifa wa moja ya mashirika makubwa ya kiusalama duniani katikati ya vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Uteuzi wa Rutte umeidhinishwa na mabalozi wa NATO wakati wa mkutano uliofanyika mjini Brussels wa jumuiya hiyo ya kujihami yenye nchi wanachama 32. Rais wa Marekani Joe Biden na wenzake watamkaribisha rasmi Mark Rutte katika mkutano wa kilele mjini Washington mnamo Julai 9 hadi 11. Rutte atachukua nafasi ya katibu mkuu wa sasa Jens Stoltenberg kuanzia Oktoba mosi. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatembelea leo wanajeshi wa nchi hiyo katika uwanja wa mapambano katika eneo la Donetsk, ambapo amefanya mazungumzo na makamanda wa ngazi ya juu ya jeshi hilo kuhusu vita vinavyoendelea na hali ya kibinadamu. Ziara hiyo imekuja siku chache baada ya Zelensky kumteua kamanda mpya wa vikosi vya pamoja Jenerali Andriy Gnatov kufuatia ukosoaji wa umma baada ya wanajeshi wa Ukraine kuonekana kuzidiwa nguvu na vikosi vya Urusi katika miezi ya hivi karibuni. Ameongeza kuwa Jenerali Gnatov ana ujuzi na uzoefu unaohitajika katika uwanja wa mapambano. Zelensky alimteua Gnatov baada ya kamanda maarufu wa kijeshi kumshutumu mtangulizi wake Yuri Sodol kwa uzembe.